Hizi ni dondoo za habari.
Leo ni Disemba 19 mwaka 2017. Karibu katika dondoo za habari. Tumezoea kuona kuna baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakigeuza basi kuwa soko la biashara. Baraza la watumiaji wa huduma ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA CCC limewataka wasafirishaji wa abiria kuzingatia kanuni mpya ya usafirishaji ambayo inakataza kugeuza ndani ya basi kuwa soko la biashara mbalimbali, uendeshaji wa masuala ya dini na siasa, na endapo itabainika dereva wa basi husika atatozwa faini ya shilingi 250,000. Onyo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Oscar Kikoyo, na kueleza kuwa ndani ya basi kunatakiwa kuwe sehemu yenye utulivu, hivyo ni wajibu wa madereva kusimamia utekelezaji wa kanuni hiyo. Mtandao wa channel10.co.tz umeandika taarifa kuhusu Rais Donald Trump amezindua mkakati mpya wa Marekani kuhusu usalama wa taifa hilo, ambapo nakala hiyo imechukua miezi 11 kutayarishwa, imetengenezwa kuunda mfumo wa jinsi Marekani inauangalia ulimwengu. Mikakati ya awali ya usalama wa taifa ilizinduliwa bila kumulikwa sana katika vyombo vya habari na ilitumika kama miongozo na sio amri za mafundisho kama ilivyo sasa. Lakini katika utawala wa Trump hati hiyo imechukua umuhimu zaidi ya hatua ambayo maafisa wa kigeni mjini Washington wanasema huenda ikaleta utata katika utawala wa Rais Trump. Hizi ni dondoo za habari kutoka Channel 10. Kwa taarifa zaidi na nyingine nyingi, usikose kujiunga nasi itakapofika saa 1 kamili usiku kwa habari za kutwa nzima. Emmanuel Mwakapotela.
Hizi ni dondoo za habari. Kwa habari zaidi na nyingine nyingi, usikose kujiunga nasi saa 1 kamili usiku kwa habari za kutwa nzima.